Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni, wadogo marhaba. Naitwa Rajab Abdulkahari Ibrahim, unaweza kuniita Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo, utakuwa hujakosea. Kiukweli kabisa nichukue nafasi hii kushukuru kila mtu ambaye ameacha nafasi yake kuja hapa leo Konde Gang HQ. Tunaamini tuna vitu vingi vya kufanya, tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini mkaungana na mimi katika usiku rasmi wa dada yetu Anjella. Sidhani kama kuna kitu ambacho naweza kuzungumza kikakidhi au kikatosha kikaendana sawa sawia na shukrani ambazo natamani kuzitoa mbele yenu wote ambao mmeacha muda wenu, kaka zangu, dada zangu ambao siwezi kuwatambua kwa majina wote. Nikisema nitaje kwa majina sidhani kama nitaweza kumaliza, lakini tambua tu kwamba uwepo wako na utambua sana hapa, na naamini nyinyi ndio mmefanya siku hii leo ya dada yetu Anjella ikawa imefana. Mmeacha vitu vingi, lakini chukua nafasi ya pekee kushukuru media partnership wetu ambao tumefanya nao na tunafanya nao siku zote, TVE pamoja na EFM ikiongozwa na mkurugenzi kakaangu Francis. Watu wa nje ambao hamjui zaidi wanamuita Majizo, Boss Majizo, ila mimi namjua kama kakaangu Francis. Tunashukuru sana na cha wake Steve Nyerere na cha wengine wote. Okay, Natania. Lakini pia nichukue nafasi hii ya pekee kushukuru sponsors Sayona. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana kwa muda mwingi sana na naamini mahusiano hayo yataendelea mbele na zaidi na zaidi. Ndio amefanya hapa leo tumependeza, umeona kabisa stage imefungwa kwenye swimming pool hivyo vitu kama hivyo, so ni Sayona Twist ndio amefanya hivyo, so shout out to Sayona Twist. Lakini wale kwa wapenzi wa juice, endeleeni kunywa fruits ya Sayona Twist, hiyo pia ni bidhaa yetu pia. Lakini pia nichukue nafasi hii fupi kushukuru wasanii wenzangu wote wa kike na kiume ambao wamekuja mbele hapa kuniunga mkono, kuacha nafasi za kuacha shughuli zao nyingi tofauti tofauti kuja kuniunga mkono, kuunga mkono kwa Music Worldwide. Najua kabisa kwa kiasi gani tasnia yetu ina migawanyiko, lakini kila kuja hapa ni umuhimu na thamani sana mbele yangu. Kaka zangu ma legend ambao wamechonga barabara, akina Q Chief wako ndani hapa, akina TD wako ndani hapa na ma legend wengine wengi tofauti kama nilivyotanguliza kusema, kwa siwezi kuwataja wote, lakini tambua tu kwamba tunaheshimu na tunathamini uwepo hapo usiku wa leo. Lakini pia mwisho kabisa nishukuru serikali yangu ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli kutupa nafasi hii kama vijana, kutuamini na kuturuhusu tuwe hapa. Sasa hivi ni almost saa 6 na ndio kwanza the Queen, she's about to be on the stage right now, so we're very excited. Nimalizie watu wa bands, tunategemea muziki mzuri, lakini pia waandishi wa habari, nyinyi ndio mnapeleka hizi habari zetu ndogo zinakuwa kubwa kwa mamilioni mamilioni ya wananchi ambao wanatusikiliza na kututazama. So chukua nafasi hii kumkaribisha Anjella aje hapa, lakini kabla sijamkaribisha ningependa kusema maneno mawili yafuatayo kutokana na yeye. Naamini katika kipaji cha Anjella, naamini Anjella ana kipaji kikubwa sana, kwa sababu the time that I was looking for somebody to do a song with me, kama ilivyo sasa hivi na opportunity na nafasi ya kufanya ngoma na msanii yoyote wa Afrika au nje ya Afrika, iwe number 1 Africa, iwe number 2 Africa, number 3 Africa, hicho kitu kinawezekana, iwe number 1 Tanzania inawezekana. So nikajikuta nimefanya kazi na Anjella kwa sababu ninaamini katika uwezo wake, naamini katika kipaji chake, lakini pia kiasi gani vile anajituma kuzifuata ndoto zake licha ya kasoro ambayo Mwenyezi Mungu amempa kwa makusudi kabisa, akiwa naamini kwamba anakupa unaweza kuihandle. So najivunia sana uwepo wa Anjella na naamini mkimuunga mkono Anjella na kumsupport kama nilivyoamua mimi kumuunga mkono, mtaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao wana matatizo au wana mitihani Mwenyezi Mungu amewapa kwa maksud. Watakuwa inspired na wataamka tena kuzifuata ndoto zao kwa kupitia Anjella. Naamini Anjella ataenda kuwa balozi mzuri kwa kuinspire watu ambao wamekata tamaa, ataenda kuwa balozi mzuri kwa kuinspire watu ambao wanapenda muziki. Nimeweza kusema asanteni sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nikitoka hapa stejini bila kushukuru Mastermind. Yes, Tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, tunashirikiana, lakini pia leo hapo hapa pamoja na CRDB Bank. As you know, I'm a brand ambassador of CRDB Bank. So please welcome on the stage the queen of Bongo Flava, Anjella. Do what you're gonna do, mama. See you later.
Iwashe kabisa.
Kinywa kujawa na lawama tele, mambo yanapoonekana hayaendi, ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ni ajabu sana cha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu,